Niendelee kuliongelea hili swala la mapenzi ya jinsia moja kama sehemu ya mmomonyoko wa maadili kwa mbele kidogo. Kuna wengine wa bunge wameni challenge, mbona hatujakusikia Mheshimiwa Waziri ukizungumza kwa maneno yako? Ingelikuwa nakumbuka kanuni vizuri, ningekuomba utengue Mheshimiwa Mwenyekiti, ili nionyeshe video hapa ambayo iko YouTube, wakienda wao ina dakika 3.19. Nikiwa Shinyanga tarehe 5 Disemba 2022, nilikwenda kwenye shule moja kufuatia tukio lililotokea Geita. Mtu mmoja alienda huko, mwanamume kavaa manyonyo, anafundisha watoto mambo kama hayo. Nilitoka nikakemea, na mkumbuka mpaka mheshimiwa diwani wa kata ile anaitwa Mheshimiwa Senzuli. Tulifanya mkutano online na watu wa Geita, yule mtu akatafutwa na jeshi la polisi, na nilisema through my dead body, tabia ya kuwafundisha watoto vitu kama hivi kwa maneno kama hayo ambayo yameandikwa YouTube na nimeyatamka. Hivyo ndugu zangu, mniamini waheshimiwa wabunge na bunge lako tukufu kwamba mimi ninapambana kifilidimasho kweli kweli, sio kimchezo mchezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilichokuwa nakosa ni hii toni. Hii toni ya leo, hii toni mwenyekiti, ndiyo nilikuwa naitafuta na leo imefika hapa, tumeisikia. Mimi nawashukuru sana waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Mwenyekiti, nijielekeze kwenye mkakati gani sasa serikali kama serikali tulionao. Hivi tarehe 15 Mei juzi kushinda jana, tulikuwa pale viwanja vya Chinangali tukiadhimisha siku ya familia duniani, ambapo siku hiyo kwa mara ya kwanza kwa ukubwa unaostahili nimeona mawaziri wa kisekta wakija kutoa matamko yao mmoja baada ya mwingine kuhusu masuala haya ya kupambana na haya masuala ya mmomonyoko wa maadili chini ya mpango kazi wa taifa unaoitwa MTAKUWA, mpango kazi wa taifa wa kupambana kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto. Wametoa matamko yao. Maana yake ni nini? Mpango kazi ulianza mwaka 2017, 16 17, umekwenda mpaka Juni 2022 umekwisha. Tathmini ikafanyika, nimeelezea kwenye kitabu changu cha hotuba. Tumekuja na mpango kazi mpya. Ndani ya mpango kazi huo, naomba niseme, sio mpango kazi wa wizara, sio mpango kazi wa ofisi ya waziri mkuu, ni mpango kazi wa taifa lote. Maana yake mikakati iliyowekwa mle ina kamati za kupambana na hili tatizo tunalolijadili, kuanzia kwa veo, kuenda kwa meo wenye mitaa, kwenda wa DC. Hizi kamati ziko huko chini, na hivi sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ziko kamati 18,000 karibia 19,000. Tatizo tunaloliona hapa, tukienda kwenye hizi ngazi za mikutano ya vyeo, mikutano ya WDC, mikutano ile ya kina meo, zile kamati zinakuwa zinaoneana muhali. Aliyefanya jambo hili ni mtoto wa pale, wanakwenda kupatana. Wewe sasa uliyeenda kuambia tumkamate ndio unakosa ushahidi. Sasa tukasema tutafanyaje na hizi kamati? Kamati hizi lazima zifanye kazi yake. Kivipi? Huu mpango tuliouzindua, tumekaa na wadau waliokuja pale, wakiwepo hawa wanaotusaidia kwenye malezi na makuzi ya watoto ambao ni wageni, wakasema uleteni tukae kikao. Nikawaambia ninachotaka ni fedha, sitaki fedha wizarani, zishuke chini tupeleke kwenye zile kamati, ili hizi kamati zilizoko vijijini na mitaani na kwenye kata zipate mafunzo, zifahamu jukumu lao, zitekeleze, ili yule mheshimiwa diwani anayetoka pale kwenye kata ile anapokwenda sasa kwenye vikao vya baraza la madiwani kuelekea full council, kama anavyobeba ajenda ya afya na maji na elimu, abebe ajenda ya mmomonyoko wa maadili unaotusababishia haya mambo yote, mpaka hayo mapenzi ya jinsia moja, mpaka hayo ya kubaka kuku na ng'ombe na mbuzi na mambo kama hayo.